Gilly Bonny Online TV.
Atapoishia ndo hapo hapo, asiogope. Kwani huku watu wanacheza mpira kwa miguu miwili na yeye anatumia miguu miwili, aje akipata nafasi aje afanye trials, aende timu tofauti tofauti, apambane, aonekane, aonyeshe uwezo wake.
Unatamani kumalizia mpira nyumbani kwa maana kisiwani?
Aya, nikifika time nitaenda kucheza nyumbani kwa sababu natamani kucheza ligi kuu Zanzibar, sijacheza bado.
Yaani kwenye career yako hujawahi kucheza ligi kuu?
Sijawahi kucheza ligi kuu Zanzibar. Kwa hiyo natamani na mimi ikifika muda nikamalizie nyumbani. Yeah.
Sasa historia yako sasa ya kutoka Yanga, sababu najua labda watu wengi wanafikiria ulicheza ligi kuu. Leo unatupa exclusive kwamba hujacheza ligi kuu na ulikutana na Cannavaro national team ndipo akakupeleka Young Africa. Hapo kulikuwaje? Nani alikupeleka national team na ulionekanaje mpaka kuitwa kwenye national team?
Ilikuwa kuna mchakato wa maboresho ule. Walikuja watu kuchukua vipaji Zanzibar, maboresho wale wa Taifa Stars. Kwa hiyo mimi nilitokea ile kwa sababu kipindi kile walikuwa wanahitajika watu ambao hawajacheza ligi kuu. Ya watu ambao hawajacheza ligi kuu. Kwa hiyo pale katika zile harakati zile ndo nikatokea mimi, ndo nikachaguliwa kuja huku, ndo safari yangu ya mpira ikaanzia hapo.
Unatamani kucheza ligi kuu ya Zanzibar?
Natamani kucheza ligi kuu ya Zanzibar.
Unadhani test yake inafanana na nini?
Si unajua kule kama Brazili. Kwa hiyo siku ukirudi kule unaenda kudambua tu, unaenda kukata matango, wenyewe anakuambia unaenda kukata matango basi.
Kuliko huku mpira kazi kazi.
Huku kazini, siku tukitoka huku tukishafanya kazi yetu, tukishafika malengo yetu, tunaenda nyumbani kukata matango, tunaenda kupumzika.
Ipi Yanga yako bora wewe ambayo hata ukiamshwa usiku wa manane unaweza kusema hii ndio Yanga yangu bora kuliko Yanga zote?
Yanga yangu bora ni ile akina Anko, unaikumbuka winga Anko, winga Simon Msuva, unaikumbuka ile? Kampa kampa tena ile ndo Yanga yangu bora ile.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu ilikuwa na wachezaji bora. Ilikuwa na wachezaji bora. Hata sasa hivi huwezi kuwalinganisha wachezaji waliokuwepo kipindi kile na sasa hivi. Sasa hivi Yanga si ipo bora, lakini huwezi kuzilinganisha na wachezaji waliokuwepo kipindi kile. Walikuwa bora zaidi.
Sema hii inaonekana imefanikiwa zaidi.
Hii imefanikiwa zaidi, lakini wachezaji wa kipindi kile walikuwa bora kuliko Yanga ya sasa hivi.
Wakina Donald Ngoma, Amissi Tambwe.
Tambo hapo juu tu nikuta. Sasa hivi Yanga ukimtaja striker unamtaja Mayele peke yake. Au vipi? Lakini kipindi hicho unataja mastriker. Wapo watatu, wanne, wote wapo vizuri. Amissi Tambwe, Donald Ngoma, Obrey Chirwa. Wa Tanzania ndo kina Mateo, kina Mwalimu Busungu, kina Paulo Nonga. Wewe wenyewe ukiwasikia wewe mwenyewe unasema kweli hii ilikuwa timu. Lakini sasa hivi ukitaja Yanga striker, umetaja Mayele, anakuja nani? Utamtaja Mzize. Bado mdogo, haja experience.
Kwa experience yako, juzi tulimsikia Mo Dewji anasema kwamba kwenye mpira wapo baadhi ya viongozi huwa wanachukua fedha kuwapa wachezaji kwa ajili ya kufungisha, na huwa inawauma sana wawekezaji kwa sababu wanatumia nguvu kubwa kuwekeza, alafu vitu kama vile vinaenda kuharibu mipango yao. Hizi story ni kweli zipo ama ni story tu labda Mo amezungumza kwa ajili ya mtazamo wake?
Hizo story zipo. Hizo story zipo, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kukutana nazo tangu nianze kucheza mpira. Lakini hizo story zipo. Kuna watu wanafanya hayo mambo, lakini kwa upande wangu mimi hajawahi kunikuta, namshukuru Mungu.
Ni swala labda bwana Makapu, sababu tunafikiri zile ni timu kubwa, mfano kama Yanga umesajiliwa tu, mtu akwambia Makapu, twende bwana, kuna Cannavaro hapa, hebu twende kwanza kutoka ukajichungulie.
Hayo mambo bwana kwenye timu zetu bwana, nasikia sikia, lakini mimi sijawahi kukutana nayo. Nasikia.
Kuna wazee wanakaaga pale wanakwambia bwana Makapu, wewe kuna mtu anakuchezea wewe.
Nasikia ya. Nasikiaga bwana kuna mtu anakuchezea, lakini mimi siaminigi hayo mambo kwenye mpira. Kama kweli hayo mambo yangekuwa yanatumika sana kwenye mpira, basi sasa hivi wachezaji wetu tungekuwa Ulaya. Kama kweli ingekuwa hayo mambo yanafanya kazi uwanjani, basi tungekuwa Ulaya sasa hivi. Lakini yale mambo yanakuwa ni imani tu. Imani, lakini kinachokufanyisha wewe uwe bora ni mazoezi yako na kumsikiliza mwalimu, sio yale mambo. Kama wewe unaamini, kama kweli unaamini yale mambo hayafanyi kazi, wewe usifanye mazoezi. Usifanye mazoezi, lala nyumbani, siku ya mechi nenda kacheze mpira. Nenda kwa huyo unamwamini, mwambie akupe mambo yako kacheze mpira kama utaweza. Kwa hiyo ile ni imani tu ndugu yangu.
Lakini hiyo imani imeenda hadi kwa mashabiki. Mashabiki wakikaa ndani, wakikaa nje, wakiona mchezaji perform vizuri wanasikia yule striker si yule Makapu yule, yani Makapu ndo kamtengeneza. Yani mtu anazungumza kana kwamba amekuona ukifanya hikyo. Na sometimes kuna baadhi hata wachezaji walisha kufukuzwa kwenye vilabu wakihusishwa na namna hiyo. Hakuna mtoto aliwahi kuona, lakini ni maneno yanaendelea. Hii inachafua soka letu na linawachafua nyinyi.
Hii kwa upande wetu sisi, unajua hayo mambo sana wanaongea ni washabiki, sio wachezaji. Kwa hiyo washabiki ni kawaida yao kuongea, umeelewa, lakini ndani hawajui nini kinaendelea. Kwa upande wa wachezaji, wachezaji wanakuwa wanaishi vizuri tu, hayo mambo watu yapo, lakini hawayaamini sana. Wachezaji hayo mambo hawayaamini sana, ndio maana unaona wachezaji bado wanaendelea kufanya kazi na wanaendelea kupambana na upendo upo katika timu. Lakini washabiki hayo mambo ndio wanaongea sana. Kwa hiyo washabiki hawawezi kuwazuia wasiongee kitu ambacho wanahisi wao kina faida kwao. Yeah.
Sababu mashabiki wanaamini yani ukiumia tu watu wanakwambia tayari.
Ndio wenyewe washajijengea hiyo imani. Kwa hiyo sisi wachezaji hatuwezi kuwavunjia imani yao walioiweka. Lakini
Lakini kwenye upande wa timu labda vile Yanga ama Simba ama vilabu vingine vyote, kwamba Saidi leo tuna mechi, hebu weka hii kwenye viongozi kwamba weka kwenye socks hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Sisi Waswahili.
hayo yapo, viongozi wanakupa bwana, weka kitu fulani, weka hivi, wanaamini kwa ukiweka kitu chao tutapata matokeo. Kwa hiyo hayo mambo yapo, timu yoyote tu, sio hata timu kubwa hata timu ndogo, hayo mambo yapo.
Lakini mwisho wa siku unaweka na mnafunga.
Na mnafungwa vile vile, unaweza kaweka na mkafungwa vile vile. Kwa hiyo zile ni imani tu. Yeah.
Tukumbushe ile story ambayo mlivyoifunga Yanga, mlivyoifunga Simba, mkaambiwa mtapewa milioni 100, mgawane milioni 10 10. Kuna baadhi ya wachezaji walikosa na maneno yakawa mengi. Sasa hii story ilikuwaje kwamba hela inasemekana kwamba GSM alitoa hela kwa wachezaji waliocheza tu na sio ambao hawajacheza?
Kwenye migao ile kama watu wakishinda, kwenye migao inakuwa ipo tofauti. Kuna wachezaji wengine wanakuwa wamecheza, kuna wachezaji wengine wanakuwa po sub, kuna wachezaji wengine wanakuwa po juu. Kwa hiyo migao inakuwa tofauti. Huwezi kupata kiasi sawa na mchezaji anaocheza. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini migao inakuwepo na tunakuwa tushaambiwa. Mimi naamini walitoa pesa sahihi na ndio maana kila mtu akapata, aliocheza alipata hichi, aliokuwa hajacheza amepata hichi, aliokuwepo juu akapata hichi. Yeah.
Hivi dabi nasikia usiku watu hawalali, atakuja shehe, atakuja padri, atakuja kila mtu ambaye mwenye uwezo wa kufanya jambo lake atalifanya ili timu ihakikishe kwamba inafanya vizuri. Ilishawahi kutokea hivyo na ikafanikiwa kufanya vizuri?
Yeah, ilishawahi kutokea kwa sababu si unajua Mungu ndo kila kitu. Hata kama mnafanya mazoezi mnajiandaa vizuri, Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaomba dua mbalimbali kwa sababu ni mechi kubwa, yeah, mechi kubwa. Kwa hiyo tu hayo mambo yapo yanafanyika na ilishawahi kutokea na tukapata matokeo.
Na zile ahadi kwamba bana mkishinda milioni 5, milioni 10, afu siku mkashinda watu wote wakakimbia, ishatokea.
Pia ishatokea, na kama ulivyoniuliza kuna Yanga tofauti tofauti. Kuna Yanga ya GSM, Yanga ya Bakuli na Yanga ya Manji. Kwa hiyo hayo mambo yapo, watu wanakuahidini bwana mkishinda tutakupeni kitu fulani kitu fulani. Mkishashinda tu watu wanapotea. Ya, hayo mambo yapo.
Na ile usajili wa kukopwa ikoje?
Usajili wa kukopa upo. Usajili wa kukopwa upo, hata timu kubwa unakopwa upo. Kwa sababu sisi tunacheza mpira kwa maslahi. Unaona mimi nikikopwa Yanga na kwenda timu ndogo ni sawa tu, lakini kwa sababu ukikopwa hela yako utaipata, hata kama hujaipata leo, hata kama utakaa mwaka, hela yako utaipata. Unaona? Sasa udhulumiwi yani, mimi sijadhulumiwa kiukweli, hela yangu yote nimepata.
Udhulumiwi.
Kwa hiyo hata kama unasajili leo, hela yako kama mtu hajakupa leo, si anakuwekea, kama kakuwekea tu, kakutunzia, kakushikia, kama hujanipa hela leo, mimi naamini ndani ya mwaka mmoja hata kama nisipokuwepo timu yako, haki yangu nitaipata.
Kushikia na ile unasajiliwa kwamba bwana Makapu tunakusajili milioni 40, lakini tunakupa milioni 10, 30 tutakulipa kidogo kidogo. Hii ikoje?
Hiyo ipo. Na kwa upande wangu mimi naona ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida, kwani watu wakikupa milioni 10, nyingine wakakwambia tutakupa kidogo kidogo, kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya. Wakikupa 10 unafanya mambo yako, unasubiria tarehe mlizokubaliana. Yeah, unaweza kwenda na sehemu nyingine ukaambiwa hivyo hivyo. Sasa si bora uchukue tu kile kilichokuwepo, ufanye jambo, huwezi jua nini baadaye nini kinatokea. Yeah.
Kwako hujafunga milango kwa maana ya vilabu vingine.
Sijafunga milango. Mimi nakaribisha klabu yoyote inayohitaji huduma yangu, basi tunaweza kufanya kazi.
Waambie neno moja mashabiki wa chama lako Ihefu, lakini pia na mashabiki wako.
Tumepiga story vitu vingi sana.
Mimi kwa washabiki wa Ihefu, kesho watupe support katika mchezo wetu wa Simba robo finali hapo Chamazi. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na benchi la ufundi tunaamini tutafanya vizuri. Kwa washabiki wangu, Makapu ndo yule yule tu. Makapu ndo yule yule, rangi ya jezi tu zimebadilika, lakini mimi ndo yule yule.
Wale mashabiki wa timu nyingine ambao wanaomba nyinyi mshinde.
Tunaomba watu support, tunaomba watu support ili tuweze kufanya vizuri, kufikisha Ihefu yetu mbali. Yeah.
Mechi imehamishwa kutoka Uhuru kwenda Chamazi. Mmepata favor yote?
Tumepata favor kwa sababu uwanja wa Uhuru sio mzuri, uwanja wa Uhuru sio mzuri, unaumiza. Kwa hiyo tuliposikia mechi imehamishwa Chamazi tumefurahi, tumepata hope. Tunaamini pale tutaweza kuipambania timu ili kufika malengo yetu.
Bana Saidi Juma, niseme asante kwa time yako, tumepiga story vitu vingi sana.
Asante sana ndugu yangu.
Saidi Juma Ali Makapu huyo tumeweza kupiga naye story na hiko ndicho ambacho amekizungumza. Niseme asante kwa time yako na tukutane wakati mwingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.